Wakenya wataendelea kustahimili makali ya mafuta ya bei ghali, kwani sasa imebainika kwamba mswada wa fedha mwaka 2018 bado haujawasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Mswada huo unapendekeza kuahirishwa kwa utozaji ushuru wa asilimia 16 kwa bidhaa za petroli bado uko mikononi mwa spika wa bunge la kitaifa, na kulingana na sheria lazima ushughulikie kufikia tarehe 30 mwezi huu. Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, Rais Kenyatta anaonekana yuko kwenye njia panda.
Rais Uhuru Kenyatta alirejea nchini kimya kimya usiku wa Jumapili kutoka Dubai alikopiga kambi kwa muda wa siku mbili akipunga unyunyu baada ya ziara ya Uchina. Saa 48 baada ya kutia guu humu nchini, Kenyatta hajasema lolote kuhusiana na ongezeko la bei ya mafuta kwa kiwango cha shilingi 14 kwa kila lita, swala lililoongeza gharama ya maisha huku nauli na bei ya usafirishaji bidhaa kutoka maeneo mbalimbali ikipanda. Na ilitarajiwa punde tu alipowasili nchini, mswada wa fedha wa mwaka 2018 uliopitishwa na bunge la kitaifa tarehe 30 mwezi uliopita ungewasilishwa kwake ili aamue hatma yake, lakini kufikia sasa mswada huo bado haujamfikia rais, duru zikidokeza kuwa mswada huo umecheleweshwa kimakusudi ili kutoa nafasi ya majadiliano zaidi kati ya wadau mbalimbali ikiwemo uongozi wa bunge na Wizara ya Hazina ya Kitaifa. Kulingana na sheria, rais ana siku 14 kuamua hatma ya mswada huo ukiwasilishwa kwake. Aidha, sharti maamuzi yafanywe kuhusiana na mswada huu katika muda wa siku 90 baada ya kuwasilishwa bungeni. Hii inamaanisha mswada huu wa fedha lazima hatima yake iamuliwe kufikia tarehe 30 mwezi huu ili serikali iweze kutoza ushuru ufaao na kufadhili bajeti ya mwaka 2018-2019. Na Rais Kenyatta yumo kwenye njia panda. Kwa upande mmoja, ushuru wa asilimia 16 kwa bidhaa za petroli uliotarajiwa kuiletea serikali pato la shilingi bilioni 70 umewaghadhabisha Wakenya wengi. Na kwa upande mwingine, bajeti ya mwaka 2018-2019 ina upungufu wa shilingi bilioni 562, na iwapo ushuru huu wa VAT hautatozwa, basi pengo hilo litagonga shilingi bilioni 632. Iwapo rais atahiari kuutia sahihi mswada wa fedha wa mwaka 2018, basi serikali italazimika kutafuta njia mbadala za kupata shilingi bilioni 70, na iwapo hatautia sahihi mswada huu, ataurejesha bungeni ukiandamana na orodha ya sababu zake. Sharti angalau wabunge 233 waungane kupinga uamuzi wa rais ili Wakenya wasitozwe ushuru kwa bidhaa za petroli. Na iwapo mswada huu wa fedha utawasilishwa kwa rais na ahiari kunyamaza kimya, basi katika muda wa siku 14 utakuwa sheria moja kwa moja. Kwa sasa bei ya mafuta inasalia ile ile, na aliye na jukumu la kukitegua kitendawili hiki cha mafuta ya uchungu ni mmoja tu, Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.